Ndugu zangu, awali ya yote nipende kutumia wasaa huu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ametupa kibali tumeweza kuonana leo tena. Mungu ameipanga siku ya leo ili tuwepo hapa Misughaa katika kuhakikisha tunahabarishana mambo mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyafanya kwa kipindi cha miaka 5 na mambo mengine mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuyafanya katika kipindi kingine cha miaka 5 kupitia mkataba wenu baina yenu ninyi hapa ambao mnaenda kuukamilisha tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 2025. CCM oye! CCM safi! Mkataba huo umezungumza mambo mengi, lakini kwa uchache wake mkataba huo unazungumza habari ya maji. Mkataba huo unasema Mama Samia anakwenda kuhakikisha anamtua mama huyu ndoo kichwani. Anamtuaje ndoo kichwani? Anakwenda kuhakikisha huduma za maji zinakaribia maeneo tunapoishi, ili mama huyu asipate wakati mgumu anapofuatilia maji, anapokwenda kuchota maji. Mnafahamu ya kwamba visima vinachimbwa, lakini bado kuna miundombinu ya kusambaza hayo maji yatufikie mahali tulipo. Sasa tarehe 29 mkitupa ridhaa hiyo, mtakuwa mmesaini mkataba wa mimi na diwani ndugu yangu Selemani wa kwenda kuhakikisha tunafuatilia hayo maji yaweze kufika katika maeneo tunayoishi, na ndipo kumtua mama ndoo kichwani, hiyo falsafa inapoenda kutimia. CCM oye! CCM safi! Kuna wanashairi wameimba hapa, wameandika Chifu Mgonto Cup, Chief Cup. CCM oye! Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mpo? Sasa Mheshimiwa Diwani, kwa sababu vijana hakuna, basi yale matarajio ya kuwa na soka, yale matarajio ya kuwa na timu nzuri ya mpira hapa, basi labda tupeleke kata ya jirani ya Kikio pale. CCM oye! Kikio oye! Kikio oye! Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mpo? Mna timu sasa? Timu ipo? Sasa tarehe 29 mtakapokwenda kutupa kura za kutosha, baada ya hapo tutaanzisha ligi ya mpira wa miguu na michezo mingine, ili vijana hawa wakapate kucheza na mwisho wa siku tuweze kuibua vipaji. Wale watakaocheza vizuri, wale watakaofanya vizuri, basi angalau tuweze kuona namna gani ya kuwabeba wakachezee timu za juu, ili na sisi tuweze kuwa na wachezaji kwenye timu za juu. CCM oye! CCM oye! Ni wito wenu kujitokeza kwa wingi kwenye hiyo ligi ili vijana hawa wapate kutambulika kimkoa na kitaifa. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, kule halmashauri kuna mikopo ya vikundi vya kina mama, vijana pamoja na watu wenye changamoto ama walemavu. Sasa ndugu zangu, hiyo mikopo huwa inatolewa katika namna ambayo watu wanakaa kwenye vikundi, hasa wakina mama na vijana. Wakichangamkia hizo fursa, basi wanapata mitaji, wanakwenda kuanzisha biashara, wanakwenda kuanzisha shughuli zinazowaletea maendeleo. Sasa ndugu zangu, fanyeni hima tarehe 29 kwa pamoja mkapige kura nyingi kwa mheshimiwa diwani wangu hapa, mkapige kura kwangu mimi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ili tukahakikishe mama huyu, kijana huyu na ndugu yetu huyu mwenye changamoto basi wanapata ile mikopo kwa wakati, na mwisho wa siku wanaanzisha shughuli za kibiashara za kujikimu na maisha. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kuelekea 2025, kama alivyosema Mbarazi, ilitaja ya kwamba inakwenda kuhakikisha umeme unaenda kutoka wilayani kufika kwenye kila kijiji. Na Chama cha Mapinduzi kilivyo na uaminifu mkubwa kimetimiza hayo, na baadhi ya vitongoji vimeshakwisha kupata umeme sehemu zingine. Kwa hiyo nchi nzima vijiji zaidi ya 12,000 vina umeme. Sasa ilani hii ambayo mimi na ndugu yangu Selemani ambayo tulikabidhiwa tarehe 9 mwezi wa 9 na mheshimiwa mgombea wetu wa urais tukiwa pale Ikungi, ilani hiyo inasema ya kwamba inakwenda kuhakikisha umeme unaenda katika kila kitongoji. Umeme huu utakapofika katika kila kitongoji utamrahisishia mwananchi kufanya shughuli zake za kimaendeleo. Na huu umeme huu ili ufike kwa wakati, hamna budi mnatakiwa tarehe 29 mpige kura nyingi kwa ndugu yangu Selemani, ili kwa pamoja tukasimame wilayani na mimi nikasimame bungeni kuhakikisha kila kitongoji kinapata umeme kwa wakati. Sisi tunataka umeme uje kwa wakati. Kwa nini nasema uje kwa wakati? Unaweza kuja lakini kwa kuchelewa. Sasa mkilipa jembe hili kura za kutosha, mtasababisha aende halmashauri kwa nguvu kubwa akaombe huo umeme uje kwa wakati kabla ya kata zingine hazijapata huo umeme. Zamani kuna kata ya jirani hapa, kuna watu wa kata ya jirani hapa Kikio wasije wakaona wivu kama sisi tukianza kupata umeme huku. CCM oye! CCM safi! CCM juu! Ndugu zangu, mambo mengi yameandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ninyi ni mashahidi. Nyinyi ni mashahidi wakubwa kama mlienda Ikungi tarehe 9 mwezi wa 9. Tuliposimama pale akiwepo mgombea wetu urais Mama Samia Suluhu Hassan, nilipopewa mic, nilipopewa kusema, nilivyoambiwa wewe mbunge wa Ikungi Mashariki tunaomba usalimie tu wananchi wako. Mimi nikasema hii salamu itanichelewesha. Nikapiga pale pale, nikamwambia Mama Samia, kuna barabara inatoka njia panda kupitia Siuyu ambapo ni nyumbani, kupitia Makiungu, kupitia Mungaa, kupitia Mandimu, kupitia Misughaa kuelekea mkoa mwingine kupitia hapo Komtoro. CCM oye! Sikuchelewesha, niliona sayo itanichelewesha. Sayo mpaka ujanya rigwafanga ujome rina saa ngapi? Nikamwambia mama, hapa hapa tuna barabara hii hapa, tunaomba uijenge. Na uzuri nikamkumbusha mwezi wa 5 akiwa Tanga alisema ya kwamba anakwenda kufungua bandari ya Tanga, na ili bandari ya Tanga ifunguke lazima barabara kutoka Handeni kupitia Kebrashi kupitia kwa Mtoro kwenda Singida, ambayo ndio hii barabara alisema anakwenda kujenga kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo mimi siku ile sikufanya makosa, nikamkumbusha pale pale, nikamwambia ulisema, naam, na sisi tunaomba hiyo barabara, na mimi najua kwa sababu na nyinyi mnamwamini Mama Samia kwa mengi na makubwa aliyoyafanya, ninaamini tarehe 29 mnaenda kumpa kura za kutosha, ili tutakapoenda kumdai, tutakapokwenda kumkumbusha tena na tena kuhusiana na hii barabara, basi atatupa pasipokuwa na shaka. CCM oye! CCM safi! CCM juu! Ndugu zangu, nafahamu ya kwamba asilimia zaidi ya 70 ya wananchi wa Tanzania ni wakulima na wafugaji, na sisi ni watu wa kilimo na sisi ni watu wa kufuga. Kwa maana hiyo, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inataja wazi ya kwamba inakwenda kujenga majosho ya kuogeshea mifugo, inakwenda kujenga mabwawa kwa ajili ya kunyweshea mifugo yetu. Naamini wafugaji watanufaika kama watatumia hiyo huduma ambayo inaenda kutekelezwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, na mimi pamoja na diwani tukiwa wasimamizi wa namba moja katika maeneo yetu. Nyinyi kazi yenu ni tarehe 29 kupiga kura nyingi ili tukahakikishe hayo majosho Kukahakikisha hayo mabwawa yanajengwa kwa wakati na mfugaji huyu anapata hiyo huduma mapema, ili mifugo yetu iweze kunawiri, iweze kupendeza tutakapoipeleka sokoni, tutakapoipeleka mnadani ama tutakapoipeleka gulioni, basi ipate wanunuzi ambao watanunua kwa bei nzuri, bei kubwa itakayomnufaisha huyu mfugaji. CCM oye! CCM safi! Lakini kuhusiana na mkulima, Mama Samia akiwa Iramba alizungumzia kuhusiana na bei ya mazao. Kuna mazao bei yake ilianza kushuka, mazao kama mbaazi, dengu pamoja na choroko. Mama Samia alisikia hicho kilio akasema mtakapompa kura tarehe 9 atahakikisha ile bei haishuki pale. Na uzuri hata sasa hivi bei imeanza kuchangamka. Bei ya mazao hayo niliyoyataja imeanza kupanda. Lakini pia niliongea na yule mwekezaji anayenunua pamba katika maeneo yetu. Mimi alinihakikishia akaniambia, waambie wale watu wa bondeni kwamba walime kadri watakavyo, yeye atanunua pamba yote katika msimu mzima, tena kwa bei nzuri. CCM oye! Sasa na ninyi mnanipeleka bungeni kwa sababu na nyinyi mnalima pamba. Tutaenda kuongea na waziri wa kilimo ili bei yetu ya pamba iweze kuchangamka, iwe nzuri, ili mkulima huyu akalime kwa bidii na auze apate bei nzuri sokoni. CCM oye! CCM safi! Katika kilimo hivyo hivyo, Mama Samia akiwa Ikungi alisema ya kwamba anakwenda kujenga ghala kwa ajili ya kuhifadhia zana bora za kilimo ambazo zana hizo zitatumika kuwakopeshea wakulima ili wakakope hizo zana na mwisho wa siku wakalime kilimo chenye tija. Sio hivyo tu, katika mikutano mbalimbali akiwa ananadi sera zake amesema ya kwamba anahakikisha ya kwamba pembejeo za kilimo zinafika maeneo wakulima walipo. Sambamba na hayo, amesema ya kwamba mbolea ya ruzuku itaendelea kuwepo kwa bei nzuri. Kwa maana ya ruzuku kuna bei ambayo serikali imepunguza kutokana na kuhakikisha inamsaidia huyu mkulima. CCM oye! Sasa tukimpa kura tarehe 29, Mama Samia anakwenda kuhakikisha ya kwamba tunapata mbolea ya ruzuku kwa wakati, tunapata mbegu bora za kilimo kwa wakati, na pia tunapata zana za kilimo kwa wakati ili tuweze kulima kilimo chenye tija. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, najua kuna shule shikizi ambazo zimeanza kujengwa na bado ziko njiani kumalizika. Nafahamu ya kwamba kuna sehemu ambapo kuna shule hakuna nyumba za walimu ipasavyo. Sasa ndugu zangu, kwa sababu ya muda, mimi niwaombe tarehe 29 kwa pamoja mtupe kura nyingi, mimi na ndugu yangu Diwani Selemani, mimi pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ili tukasimame kwa pamoja kuhakikisha hayo yote yaliyotajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na yale yote yaliyotamkwa na viongozi wetu wakiwa kwenye majukwaa sehemu mbalimbali, basi yakatimizwe kwa wakati. CCM oye! Sio hivyo tu, tuliahidiwa Mama Samia akiwa Ikungi akasema anataka afya za watu wa jimbo la Ikungi Mashariki na wilaya nzima inaimarika. Unajua huwezi kwenda shambani kama afya yako sio nzuri, kama mwili wako hauko sawa, huwezi kufanya shughuli yote ya maendeleo. Tukiwa Ikungi tarehe 9, Mama Samia akasema anakwenda kuleta vituo vya afya, vituo 10 katika wilaya nzima ya Ikungi. Lakini katika hivyo vituo 10, 5 anatuletea sisi jimbo la Ikungi Mashariki na 5 anavipeleka jimbo la Ikungi Magharibi. Tuna bahati kama nini kutajwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na taarifa ninayo, kuna pesa nyingi zimeshakuja hapa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Sasa hichi kituo cha afya ili kikamilike kwa wakati, na ili kianze kutoa huduma kwa wakati, na ili kiwe na madaktari kwa wakati, na ili kiwe na vifaa tiba kwa wakati, na ili kiwe na dawa kwa wakati, mnatakiwa tarehe 29 mkapige kura nyingi kwa ndugu yangu diwani, kwa mimi Mgonto, Na kwa Samia Suluhu Hassan ili tuweze kukikamilisha kwa wakati na mwananchi huyu wa Misughaa aweze kupata huduma ya afya. CCM oye! CCM safi! Zipo zahanati zinajengwa. Sasa tarehe 29 muhakikishe mnatupa kura nyingi ili tuweze kusimamia viweze kukamilika na mwananchi wa Misughaa aweze kupata kura za kutosha. CCM oye! CCM oye! Selemani oye! Selemani oye! Si tukisimama pale halmashauri, huyo akajenga hoja nzito na mimi nikajenga hoja nzito. Hatujapata maji hapa, hatujapata umeme hapa, shule shikizi hazijakamilika, vyoo vya madarasani havijakamilika, barabara hazijajengwa. CCM oye! CCM safi! Ndugu yangu, hebu wasalimie hawa, wahakikishie kwamba